Tukio linalofanyika hapa ni namna ya kuchanganya dawa yetu, pia namna ya kutibu vifaranga. Kama unavyoona hapa, hii dawa niliyoshika hapa hii ni potassium permanganate. Ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana kwa vifaranga, na kuna aina nyingi ya kutibu. Kuna kutibu short bath, kuna kutibu pia deep bath. Na hapa sisi leo tunatumia in situ treatment. Ninavyoongelea in situ treatment inamaanisha tunatibu magonjwa kwa muda mrefu, na hii njia ni njia nzuri ambayo kwa kifaranga au samaki dawa inaingia ndani ya mwili. Na kifaranga kwetu sisi ambacho kinaumwa tunatumia hii njia, na hivi ndio vitenki vyetu. Hivyo basi tunavyo calculate namna ya dawa au kiasi cha dawa kinachotakiwa kutumika ni tunapima maji kwenye hii tenki yetu, then tukishamaliza kupima maji tunatumia 2 mg per 1 liter, ila kwa njia ya in situ. Ila kama ni short bath tunatumia 4 mg per 1 liter. Sasa nataka nikuonyeshe namna ya kuchanganya dawa then kuweka kwenye tenki lako. Hapa tumepima maji yetu ni lita 6525, na dawa ambayo ninaenda kuiweka ukitumia 2 mg per 1 liter, tayari kabisa unafahamu ni gramu 13. Sasa hizi gramu 13 tunaenda kuzichanganya na hili bwawa au hii tenki, then nikisha mix nitafahamu bana, ndani ya dakika kadhaa nitabidi niadi maji kupunguza ile concentration, na hii itasaidia kifaranga au samaki kupata dawa ndani ya mwili. Na ugonjwa ambao hapa naenda kutibu ni nodules. Nodules ni ugonjwa ambao umepata kifaranga upo umejiattach kwenye ngozi. Sasa huu ugonjwa itabidi tutumie hii dawa ndani ya muda mrefu, then tutafahamu kwamba inavyoingia kwenye scales au pale kwenye ngozi, sasa inaingia ndani na inatibu huu ugonjwa vizuri tu. Hapa ndo tunavyochanganya dawa yetu hivi. Then tukishamaliza kuchanganya, inabidi niimwage kwenye tenki yetu. Hapa tayari sasa tunakuwa tayari kuja kuweka vifaranga vyetu ndani ya dakika 30, then tunaadi maji kusudi kupunguza ile concentration ya dawa na vifaranga viweze kusurvive vizuri. Asante.